Kachala.
Upwilu acha.
Bikachala. Bikachala.
Upwilu acha.
Safi kabisa.
Nyoko, kumbe hapo Kitundu bado uko hai.
Msaliti amekuja.
Kitundu mkamate huyo, mlete hapa.
Kipala kinawaka moto leo huko.
Tumkamate bwabwa. Nyie mapila, kuna unyabumbu nilikuwa naufanya kwenye kasiri ya Athumani Kwicho. Nilikuwa napakaa nya. Sasa bado nina kidali kwenye mikono. Mwenye kipele muwasho anisogeleni mpake nya. Anaongea nini huyu mshenzi? Wewe si usogee nikuonyeshe.
Bikachala, usijiamini. Hakuna mtu anayeogopa kupakwa kinyesi hapa. Si wengine mabumbuli, manyungunyungu, kichwa kiparangoto, ndevu mbili, Black America. Niogope kupakwa kinyesi wakati mimi mwenzako nishawahi kupakwa hadi uji wa volikano.
Kwanza namtisha nani huyo? Hizo harufu sisi tushazizoea bibi we. Tushashiriki hadi kwenye mashindano ya kugarambua mashuzi. Harufu za mbaazi, harufu za kipolo cha njegele, makande tumezizoea. Au nabisha nikusogelea hapo Bikachala? Hivi we hapo hauogopi? Nisogeleni kulambishe dole lenye kitope mie. Halafu embu nisikilizeni nyie mapila. Nyie wote humu kwenye hiki kilinge cha wachawi. Siwaogopi, wachumba tu kwangu.
We Bikachala, hebu acha dharau. Mimi mkulu wako niko hapa, huwezi kuniita mchumba.
Mate, yani kwanza wewe ndio ukae kimya kabisa. Huna ukulu wowote bwabwa we. Umemkimbia Athumani Kwicho kilomita 4000, kinyesi barabara nzima. Acha matusi Bikachala.
Oya, acha matusi ujue.
Na watusi nyie wote mabwabwa tu humu ndani.
Ina maana hadi mgeni aliyokuja.
Mgeni gani?
Mwacheni aendelee kubwabwaja. Leo unashuhudia live bila chenga, taarifa ya habari ikisomewa kwenye kishundu. Bikachala, hizo ni dharau zilizopitiliza.
Mkulu.
Ina maana haukuniona?
Sijakuona mkulu, naomba unisamehe. Macho yangu yalikuwa yanaelekea kwa Kitundu pamoja na Bimlole, hata sikutazama upande wa pili. Kumbe upo.
Bikachala, inaonekana damu ya kisaliti imekutapakaa hadi kwenye kipembe mnato. Kwa nini ulikuwa unajaribu kukisaliti kilinge cha wachawi weusi?
Hapana Bungubungu, nilipoteza matumaini baada ya kumuona mkulu wetu Kitundu kageuzwa kuku. Nikaona hakuna haja tena ya kuendelea kuishi kwenye hiki kilinge, maana tulibaki mapila tupu, hakuna hata mwanaume mmoja.
Kwani we Bikachala Nondo unamchukuliaje?
We Bimlole, usiwafananishe wanaume na kifankila mpanga hicho.
Kunyangisi, we Bikachala, mimi hapa sio kifankila mpanga ujue wewe.
Unatakaje?
Bungubungu mkulu, huyo asijitetee, ishu ni usaliti. Halafu usaliti wake sasa ni wa kimalaya malaya. Anamtaka yule Athumani Kwicho.
Hajatulia huyu.
Bimlole tafadhali, chonde chonde, naomba usiniharibie penzi.
Hii kwa nani tena?
Sasa wewe unadhani Bungubungu nimeanza kumjua leo?
We. Wewe usijiblandi. Usijiblandi Bikachala. Kama ni mapenzi yalikuwa ni zama na zama, si sasa hivi. Bungubungu ni mwingine sasa hivi. Sitaki shobo. Acha shobo wewe.
Uache shobo.
Mwambie huyo mkulu, maana huyo ana kadegelo mkwacho siju kadude gani, kila mwanaume anamtaka.
Nondo, naomba uniache.
Umalaya huo.
Ina maana Bungubungu na wewe unanambia mimi najiblandi? Hembu kumbuka mambo mangapi nimekufanyia. Tumelala miguu minne mara ngapi? Leo unanikataa mbele ya kilinge. Hivi wewe Bungubungu kumbe bwabwa eh?
We Bikachala, kausha. Narudia mara ya mwisho Bikachala. Na hii ni mara ya mwisho. Ukiendelea kunichokonola nitakufanya kitu kibaya. Nimekwambia sitaki shobo mkwajuko. We hunijui.
Nakujua Bungubungu. Penzi lilianzia kwenye shamba la mihogo la Mzee Zumbe kwa kuning'ang'aniza kwamba unanitaka. Wala mimi sikuwa na shobo na wewe. Umenitongoza mimi nikakukubalia na tukawa wapenzi kwa miaka mingi tu, ila hukufanikiwa kunioa. Sasa kwa nini unataka kunikataa mbele ya kilinge? Unataka kunidhalilisha?
Nyamaza. Lile penzi ni old fashion Bikachala. Hakuna haja ya kulibwabwaja mbele ya umati. Na nilikupenda kwa sababu ya ugwadule tu. Na nikukumbushe kitu kimoja. Ulipika njegele ukazitia karanga. Hicho ndo kitu kilichonichanganya kwako nikakutaka. Lakini kwa kidonge kama hicho kichwani, sidhani kama ningekuelewa.
Kwa hiyo wewe Bungubungu ulipenda njegere, sio mimi. Hata ingekuwa ndio mimi nikiletewa njegere na Bikachala nachagua njegere. Nakuelekewa jameni, nitachana mtu kizazi. Haki wallahi, nitachana mtu kizazi. Wewe tulia, kizazi cha Yuda.
Naanza kukichukia hiki kilinge.
Aulizwe maswali, kama anaondoka aondoke.
Bikachala, umekimaindi kilinge au tukuache uondoke?
Kuna mtu anakuja hapa kilingeni. Jafari Kidundo, mbona simuoni? Nilimleta hapa kilingeni kwa sababu ya kumtoa kafara.
Ndo nani huyo? Hatumjui sisi.
Hamumjui?
Ndiyo, hatujaona mtu yeyote wa kutoa kafara.
Ni nani huyo?
Ni askari kutoka kwenye kasri ya Hamdala Kiuno. Ana mishavu mikubwa hivi kama mfuko wa kizazi.
Bila shaka ni huyo huyo.
Nimemuona kwa Athumani Kwicho. Itabidi apatikane kabla hajarudi tena kwenye kasri ya Hamdala Kiuno. Kingine, kuna mganga amekwenda kutoa msaada. Nadhani atafichua siri zote za wachawi weusi na atanifichua na mimi kwamba ndiye adui mkubwa wa Hamdala Kiuno. Manyuzi hizo vurugu mimi ndo nazozitaka. Naombeni nifike site nikamfunge mdomo.
Ah, msaliti.
Hapana, huwezi kwenda Bikachala.
Kausheni, mwacheni aende. Acheni Bi Kachala aende akalishughulikie hilo. Nenda Bi Kachala.
Sawa mpenzi wangu.
We usiniite hivyo. We Bi Kachala, mbona unapenda kunichafulia jina? Sema mkulu.
Sawa mkulu. Na mimi naombeni nirudi kwenye kasri ya Hamdala Kiuno, maana nimeomba dakika chache tu za kupunga upepo.
Kwicho, mimi niondoke sasa, maana chifu anahitaji ulinzi wa kutosha, tena ulinzi kweli kweli, maana nikichelewa kidogo tu watamlambisha dole.
We mwenyewe wahitaji ulinzi, ukijichomoza dakika mbili tu nyingi walambishwa dole na weye.
Sasa tunafanya nini mkulu?
Tuliza kibeteli muwasho kwanza Jafari, haya mambo hayataki haraka. Mie ndo nazijua ratiba zote za kufanya ambush. Kwa hiyo weye jitulize, hapana kuondoka hapa. Ukiondoka tu basi tumekukosa. Tuliza kibebelu hicho.
Vipi Shabani Ngunga? Udambwi, manuva, ubani tulishakupatia. Ninachokisubiri hapa sasa ni majibu tu. Chifu weye Hamdala Kiuno, majibu tayari nishayapata. Majibu ya yuwapi Shemtoi tayari nishayapata. Wacha nikupatie. Shemtoi kwa uono wangu wa kitaalamu namuona katika msitu wa mizimu unaomilikiwa na Athmani Kwicho. Kwa hakika Shemtoi yu katika sehemu salama, wala hakuna shida. Sasa kwa nini katika msitu wa mizimu? Na kwa nini Athmani Kwicho ampeleke huko mjomba wangu? Natizama kwa jicho la pili naona. Ndio uniambie sasa Ngunga, ni kitu gani kilichofanya Athmani Kwicho ampeleke mjomba wangu kwenye msitu wa mizimu? Kwa ishu gani labda? Jicho la mdonyolo laniambia ilibaki kidogo tu thelusi yule Shemtoi aliwe supu kidogo, wamle supu watu wasiokuwa wazuri. Ndipo Athmani Kwicho akamchukua na kumpeleka huko msituni. Unamaanisha Athmani Kwicho si mtu mbaya kwa Shemtoi, si ndio? Bila shaka chifu. Swadakta, swadakta. Turudi sasa kwenye uhasama na ukatili unyabumbu unaotendeka hapa kwenye kasri yangu mimi Hamdala Kiuno. Nataka kumjua ni nani adui wa kasri ya Hamdala Kiuno. Hili jibu litakustua kidogo chifu, lakini ukweli na hali halisi ya mambo ndio huo nitakaokuambia. Kwa kweli natonyonywa. Unatonyonywa? Sijakuelewa hapo Shabani Ngunga, unamaanisha nini? Kiti hiki nilichokalia ni cha moto kweli kweli, natonyonywa. Navutwa. Hii imekuwaje tena? Katoweka, katoweka kama alivyotoweka Shemtoi. Acha basi Ngunga.